Familia ya Kardashian inazidi kuwa juu. Mdogo wao ambaye anaitwa Kendall Jenner amekuwa ndo mrembo ama modo ambaye ameingiza fedha nyingi zaidi kwa mwaka 2017, ambapo amechukua taji la Gisele Bündchen ambaye amekuwa akiongoza kuanzia mwaka 2002 kwa miaka 15. Nafasi hiyo ilikuwa ikichukuliwa na Bündchen, huyu ni modo kutoka Brazil, lakini sasa hivi nafasi hiyo ya kwanza ya modo ambaye ameingiza fedha nyingi zaidi kwa mwaka ni Kendall Jenner ambaye ameingiza kiasi cha dola milioni 22 kwa mwaka 2017. Fedha nyingi za Kendall Jenner zimetokana na deals za makampuni kama Adidas, Estee Lauder pamoja na Lepera, lakini vile vile fedha zingine zimetokana na reality show ya familia ya E ambayo inaitwa Keeping Up with the Kardashians, ushirikiano wa nguo za pamoja yani clothing line pamoja na dada yake Kyle na vitu vingine, na hiyo ndio imemfanya aongoze katika orodha ya Forbes ya highest paid models kwa mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 22 peke yake. Lakini pia kingine ambacho kimechangia kuingiza fedha kwa Kendall Jenner, unajua ana followers wengi, ana followers milioni 85 katika mtandao wa Instagram. Kwa hiyo kuna endorsements ambazo amekuwa akizipata pia kupitia akaunti yake ya Instagram. Nafasi ya pili imechukuliwa na Bündchen ambaye ameingiza kiasi cha dola milioni 17.5, na nafasi ya tatu ikiwa ni mgeni kabisa katika orodha hii ambaye amekamata ni mke wake na John Legend, Chrissy Teigen, ambaye ameingiza kiasi cha dola milioni 13. Warembo wengine ambao wameingia katika orodha hiyo ni pamoja na Gigi na Bella Hadid ambao ni ndugu mtu na dada yake. Mwingine ni Ashley Graham pamoja na Karlie Kloss. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.